Si una shauku ya kutaka kuona uchafu anaofanya mume wako?
Ndiyo, ndio maana niko hapa.
Basi nifuate.
Lakini mbona hii sehemu ni hatarishi? Na isitoshe wewe uko peku.
Acha maswali mengi. Nimekwambia nifuate ukamwone mume wako.
Kaka, huu mwaka wa kwangu. Na unavyosema mtu mwaka wa kwako huwezi ukampa mwenzio hata siku moja. Mungu wangu. Kila jambo linapojaribu kuwa jepesi, basi kuna zitu linaingia. Mimi baada ya kutoka pale kwenye kikao, nilirudi nyumbani kwangu, nikaona siwezi kukaa. Yaani akili yangu haikai sawa na mwanza mwanangu tu muda wote. Tumbo la uzazi linaninyonga. Ikabidi nirudi kwa dadangu. Unajua yule akikasirika, mimi naweza nikawa nisifanikiwe katika haya maisha. Nikaenda kuongea naye, bahati nzuri nikamkuta na mwanawe MC. Tukayaongea, tukayapanga, wakanielewa. Nikarudi nyumbani kidogo, tabasamu lilikuwa limeelekea. Ninachokwambia sasa hivi hapa, nimetoka kupokea simu. Dada ananiambia si shemeji yake kaja huko kawaka, katukana, mwanaume anachamba lika la umri wa mtu. Familia nyingine za hovyo hizi.
Kaka vipi? Mbona tena tumesimama?
Kwa majina naitwa Hassan Abdalla. Hakuna jini asiyependa kuja kutembea duniani kama nilivyokuwa mimi.
Unasemaje?
Hakuna jini asiyependa kuja kutembea duniani kama mimi.
Kaka, unajua mimi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi, unanichanganya. Umesema unanipeleka kwa mume wangu, nikaona uchafu anaofanya. Nafika hapo tena unaniletea stori zingine. Yaani mimi sikufahamu kabisa kakaangu. Kwani wewe ni nani?
Mume wako anatembea na mke wangu.
Binafsi alichosema sasa, anamuona mpaka dada yuko upande wangu. Hapa nipo mimi sielewi. Naona tu dunia yote kama nimeibeba mimi jamani, jamani. Kizazi changu mimi kinaniumiza. Kaka, fanya utakavyofanya ili swala liishe. Hivyo ninavyoongea hapa, Kisofa anaelekea polisi.
Kisofa?
Ndiyo.
Niachie mimi. Nitakufanyia kazi.
Tatizo lako kaka, kila jambo unalichukulia kuwa jepesi kwako. Hivi hiki kinachoniuma mimi, kichukue kwanza kio chako, au mzigo niliokuwa nao mimi, jaribu kubeba wewe. Mzigo mimi unanishinda kaka mimi jamani.
Kama ulivyonipa asante mwanzo wa kazi yangu, basi endelea kunishukuru na kunipa asante. Rudi nyumbani.
Lakini kaka, mwanangu anapotea huyu jamani, mtoto wenyewe mmoja tu.
Rudi nyumbani, niachie mimi.
Na huyo mke wangu yupo kama mimi, lakini alitokea kumpenda mwanadamu. Na hivi sasa ninavyoongea na wewe, ameishi naye pamoja. Na nimekuja huku kwa ajili ya kumtafuta mke wangu, lakini mke wangu anamilikiwa na mume wako kwa sasa. Hivyo basi, kuanzia hivi sasa ninavyozungumza na wewe, wewe utakuwa chini ya himaya yangu Nitakumiliki mimi mpaka mume wako atakapomwacha mke wangu, na mimi ndipo nitakapokuacha urudi kwa mumeo.
Unasemaje? Mimi sikuelewi kabisa. Mimi bado sijakuelewa. Yaani sijakuelewa kabisa.
Utanielewa nikishakufikisha ninapokupeleka.
Kwa hiyo ndo unarudi sasa hivi? Unajua nilikuwa na uwezo wa kukufuata, lakini wakati mwingine unatakiwa ujifunze kwa maumivu sana. Kama ungekariri yale maneno, usingeweza kuteseka na kupotea.
Sikia, sihitaji kukariri tena hayo maneno na wala sihitaji tena kupaa, maana siku ya kwanza tayari nishaona madhara yake. Haiwezekani mimi nitoke machimbo huku Tabata mpaka Kisemvule, mpaka Kisemvule kwa Mama Nuru, mitaa ile kule kwenda huko naitwa Sibombom sijui wapi huko, ndio nilipofika polini. Na kila ninayemuomba hela, naomba nisaidie nauli, anasema hana. Na mimi mwenyewe nilivopaa sikuwa na shilingi 10 nyekundu. Wewe unadhani ningerudi vipi mimi? Nimetembea kwa miguu kutoka Kisemvule mpaka Tabata machimbo. Jasho linanitoka mpaka la kwapa. Sehemu zingine sizitaji tu, lakini zitatiririka jasho. Sitaki tena kupaa. Niacheni. Bwana niondoke sehemu yenye halali, nitumie nauli yangu.
Kupaa utapaa, kwa sababu nguvu uliopewa lazima itumike.
Social Rambo, social Rambo, social Rambo. Hapana, usiniogope. Sina nia yoyote mbaya kwako. Nina nia nzuri tu na wewe. Kiukweli nakupenda sana. Na kingine, mimi sio binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni jini. Na mimi siishi hapa. Naishi huko ujinini. Nimetoka huko ujinini, hii yote kukufuata wewe, kwa sababu nakupenda. Na mke wako yupo kifungoni. Aliyemweka kifungoni ni jini kama mimi. Ila yeye ni mwanaume. Huyo mwanaume alitaka nioe mimi tulivyokuwa huko ujinini. Ila mimi nilitoroka na nikaamua kuja huku ulimwenguni kwenu kukufuata wewe kwa sababu nakupenda. Na mke wako yupo kifungoni kwa sababu ya yule mwanaume kuona mimi niko na wewe. Niko tayari kumsaidia, ila kwa sharti moja. Unatakiwa kunioa mimi.
Hapana dada, mimi nampenda sana mke wangu. Ni bora nyinyi mkabaki nyinyi tu katika dunia yenu ya majini, ukaoana na huyo jini mwenzio, na mimi mkaniacha na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Mimi siwezi dada yangu.
Unasemaje wewe? Unampenda mke wako eh? Basi mwache ateseke.
Kaka, wewe mwenyeji maeneo haya?
Mimi mwenyeji maeneo haya. Unataka kwenda wapi? Unataka nini? Labda utakunifahamisha ukitaka chumba, yani mimi niko wote moto, niko moto moto humo.
Naulizia kwa mama fulani anaitwa Mama Chiku. Si unamfahamu?
Mama Chiku. Ah, sio jina geni hilo. Anakaa hivi bondeni hapo. Yaani ukishusha hapo kuna kimto, unavuka kidogo, unapandisha, kuna kigenge. Hapo hapo kwa mbele tu, usio mbali sana, kama kuna kisaluni kwa mbele mbele pale, kama ninavyokumbuka kumbuka yangu haijanipotea.
Kakaangu, unavyoniona hapa nimezunguka nahisi karibia mtaa mzima. Sijui nimekanyaga mdudu. Yaani nimezunguka mpaka nimechoka.
Unaonekana, yaani unajua binti mzuri kama wewe mpaka umesema umepotea au umezunguka. Pole, pole, najua kwa rangi yako hiyo. Ah, pole sana. Sasa dadangu, mimi nawahi. Maelekezo ni hayo. Mimi nawahi, nataka niende zangu polisi. Kuna mtu kashanivuruga, kashanichanganya akili yangu. Nataka niende nikaeke mambo sawa. Kwa hiyo sina mambo mengi. Wewe fuata ramani tu upotei. Kuna watoto kibao yani.
Ah, kakaangu.
Nderosa, ina maana umeamua kutoroka ujinini na kuja kwenye ulimwengu huu, kuja kuishi na mwanadamu. Hivi haujui ni jinsi gani ninavyokupenda? Naomba nikwambie kitu kimoja. Kaa ukitambua, kaa ukielewa, nitafanya vyovyote ili mradi urudi kwenye maya yangu. Nakupenda sana na nitaendelea kukupenda.
Ingekuwa vyema ukanipeleka. Unajua nimezunguka mtaa mzima huu, alafu mimi mtoto wa kike. Kutembea peke yangu yani, alafu ukinipeleka nahisi utakuwa mwanzo mzuri wa kufahamiana mimi na wewe.
Hapo wenyewe wanasema DJ wali unani? Chapa goma la Zuchu. Ani antapinga vipi hapo? Nakataije na nimekuona kweli malaika, mtoto mzuri kama umepotea. Na hizi bahati huwa zinazipataga mimi tu peke yangu. Na kuna mwanangu mmoja anaitwa Gerard Kidali ndio anapataga hizi bahati. Kuna mwanangu mmoja Bino, umeona bwana? Chamwande ndio tunapataga hizi bahati. Hamna mtu mwingine. Sasa mimi nilikuwa naenda tu. Kwa hiyo fikiri naenda nauli nayo. Basi nilikuwa nalopoka lopoka tu, nataka niende mwenyewe na hasira zangu, nataka nipitie hapa chini niteremke pale Tabata nani Segerea kwa chini kuli, nipitie kwenu niondoke Sakishari. Sasa tuachane nayo. Hayo mapepo. Ili jambo lako mama ndio la maana. Twende. Twende mama. Ah, nishike mkono. Sababu ulisema ulipotea wewe, sio kanyaga mdudu, unaweza kanipotea tu ghafla tena.